Subiri kidogo, nataka tufanye mfano mdogo tu, halafu tuendelee kuombea wetu. Dada hapa, dada niangalie, njoo mara moja tu, panda pale kwenye ngazi, njoo. Wengine tutulie hivyo hivyo, tulie hivyo hivyo. Nataka tumwombee huyu dada, atuambie kwanza. Dada, unaitwa nani?
Elizabeth Shaibu Abdalla.
Elizabeth Shaib Abdalla.
Ndiyo.
Unaumwa nini Elizabeth?
Nasumbuliwa na vidonda vya tumbo kuanzia kifua hadi tumbo.
Kwa hiyo hapo ulipo kifua kinauma na vidonda vinauma.
Ndiyo, kifua kinanisumbua kila siku.
Kwa hapo ulipo umebanwa.
Eh.
Unamwamini Yesu kwamba anaweza kukuponya?
Ndiyo, naamini.
Ndiyo, naamini, ndio maana umekuja.
Ndiyo.
Wangapi baada ya kumwombea Elizabeth sasa hivi kifua kikaachia na vidonda vikatoweka, watampenda Yesu, watamtumikia Yesu, watamwambia Yesu akae milele katika mioyo yao. Wangapi tunasema hivyo? Tunataka tuone Elizabeth sasa hivi tunamwombea, hicho kifua kinafunguka sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Elizabeth kifua kinachomsumbua na vidonda vinavyomsumbua, nguvu ya malaika kutoka mbinguni sasa hivi inaleta tetemeko, tetemeko kubwa linashuka ndani mwake. Asante kwa kuwa unamponya Elizabeth sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, malaika waovu mliomtesa Elizabeth, mwachie katika jina la Yesu, toka nje. Piga makofi kwa Yesu. Elizabeth, Elizabeth, ndio tayari.
Be.
Hebu inama hivi. Moja, mara ya pili tena, mara ya tatu tena, tena inama, pumua kwa nguvu. Ehe. Tuambie Elizabeth,
Saizi naona kifua kiko wazi.
kiko wazi.
Lakini ngoja nikuhoji kidogo Elizabeth. Umesema una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo ulikuwa hutumii.
Ndiyo, situmii maharage, mbazi, dagaa, majani ya maboga, chainizi,
Ni vile vyakula ambavyo nafikiri vinakuwa na gesi. Na upande wa vinywaji, vinywaji gani?
ni soda,
Soda gani?
Pepsi na Fanta.
Huyu tunampa Pepsi sasa hivi atuambie kama vidonda vya tumbo vimeisha. Hebu lete Pepsi, tafuta Pepsi huko. Lete Pepsi sasa hivi. Hapa wewe dada ulikuwa na madonda ya tumbo. Njoo hapa. Aha. Dada, tufuatilie hapa. Dada ulisema unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Shaibu.
Elizabeth Shaibu.
Ndiyo.
Aha. Ulisema kwamba una matatizo ya vidonda vya tumbo na kifua.
Ndiyo.
Sawa. Ukaombewa na hatimaye tukasema tukuletee kinywaji ambacho ulikuwa ukitumii kuthibitisha kwamba umepokea uponyaji. Umekunywa kinywaji gani?
Nimekunywa kinywaji cha Coca-Cola.
Umekunywa Coca-Cola.
Ndiyo.
Umeimaliza.
Ndiyo.
Ndio chupa hii hapa.
Ndiyo.
Baada ya kunywa kitu gani kimetokea?
Hakuna tatizo lolote.
Hakuna tatizo. Dada huyu ametumia kinywaji cha Coca-Cola ambacho alikuwa hatumii kwa sababu ya matatizo ya madonda ya tumbo, na amesema baada ya hapo hajasikia tatizo lolote katika tumbo lake. Hii ilikuwa ni kuthibitisha tu kwamba umefunguka na kuweka huru mbali na vidonda vya tumbo. Mungu akubariki sana. Unawaambia nini watu wengine?
Ninawashauri kwamba Bwana Yesu ndiye mponyaji wetu.
Ndio. Na wale ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji unawaambiaje?
Nawaambia kwamba mganga wa kienyeji sio Mungu. Mungu ndiye Yesu tu peke yake.
Mungu akubariki sana. Enenda nyumbani kwako kwa amani ya Bwana.